Niseme tu kwamba mahakama ishatoa uamuzi, kuna kuupokea kwa shingo upande au kuupokea kwa kukubali, lakini sisi tunakubaliana na maamuzi ya mahakama sababu ndio imeamua hivyo, lakini sababu bado kesi kwa mahakamani na Jumatatu inakuja kwa ajili ya kutajwa. Sasa baada ya hapo, sababu na kesi ya msingi bado iko inaendelea kusikilizwa, kwa hiyo hatima ya kesi yenyewe ya msingi ndio tutajua mahakama itaamua nini, kwa sababu tumeomba nafasi ya umea iendelee kuwepo kwa sababu mchakato wake wa kumtoa madarakani ni haramu, umegubikwa au umekumbwa na utaratibu ambazo si za kikanuni.
Kesi ya msingi hasa ni ipi?
Kesi ya msingi inazungumzia kwamba mchakato wa kumtoa meya madarakani umegubikwa na taratibu ambazo si za kikanuni na za kisheria. Lakini huu ni kuhusu taratibu. Lakini hoja za nini, kwa nini tumeenda mahakamani? Ni hoja ya kwanza, wanamtuhumu meya kwamba ametumia mali ya umma kinyume na utaratibu wa jiji, na mali hiyo ni gari. Sasa kuna wakati Mheshimiwa Meya alienda Dodoma kwenye ofisi ya waziri mkuu, alipofika Manzese akapata ajali akiwa na dereva wake. Sasa wanamtuhumu kwamba yeye ndiye amepatisha ajali, wakati anataka kutuhumiwa ni meya mwenye, ni dereva wa meya. Sasa hiyo tuhuma inamwongeaje meya? Tunaona hiyo tuhuma sio sahihi.
Kwa hivyo hiyo ndio sababu ya kumng'oa meya
Hiyo ya kwanza. Yes, hiyo sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo wanamtuhumu, wanasema kwamba Mheshimiwa Meya anateua kamati za jiji, sababu kwenye jiji kuna kamati kama tano hivi za kudumu. Kuna kamati ya fedha, kamati ya miundombinu na vitu vya namna hiyo. Sawa. Sasa kwenye hizo kamati wanasema meya anatakiwa kumshirikisha mkurugenzi wa jiji katika kuteua kamati, lakini hajafanya hivyo. Sasa anayelalamika huko jiji mpaka tuhuma zimekuja fika mahakamani ni mjumbe mmoja wa halmashauri ya jiji anaitwa Abdalla Chaulembo. Huyu analalamika kwamba Mheshimiwa Meya wakati anateua kamati hakumshirikisha mkurugenzi, lakini kimsingi anataka kulalamika ni mkurugenzi kwamba yeye hakushirikishwa. Sasa tunaona kwamba hatendewi, kuna hoja ya msingi hapo. Lakini hoja ya tatu ni kuhusu matumizi ya bilioni 5 za hisa za UDA ambazo nakumbuka Mheshimiwa Rais alitoa mwongozo kwamba hizo pesa zitumike kwenye maendeleo. Sasa halmashauri ya jiji ilikaa ikakataa kuidhinisha hizo pesa za hizo hisa za pesa ambazo zimepatikana kutokana na mauzo ya hisa. Sasa halmashauri ya jiji au baraza la jiji lilipokaa likasema kwamba hatuwezi kuidhinisha hizo fedha. Sasa wao wanaenda kumtuhumu meya as if meya aliamua peke yake. Kwa hiyo tulitegemea kwamba wakulaumiwa ni kikao au baraza zima la nani? La jiji, sio meya kama meya. Kwa hiyo kwa msingi huo tunaona kwamba amefanya nini? Ameonewa.
ya
Uamuzi wa mahakama ilikuwa ni kitu anaita status quo. Yaani kwamba meya asiondolewe madarakani mpaka shauri la msingi litakaposikilizwa.
ambalo ndo linatajwa kwa
Ndio linatajwa matatu, yes. Sasa shauri la msingi bado halijasikilizwa na halijaisha, ambalo ndio litaamua uhalali au uharamu wa sababu ambazo zimetumika kumtoa, wanataka kuzitumia kumtoa meya madarakani, au njia ambazo zinataka kutumika kumtoa meya madarakani. Kwa mahakama bado haijaamua kwenye shauri la msingi.